Baada ya hapo sasa tuingie katika kipengele. Muslim tayari ameshaingia katika mji wa Kufa. Naomba tuwe makini kidogo hapa. Hichi kipengele tunachokisoma hiki, kuna baadhi ya watu tuambia pigie mstari hapo, tukwambia hapo pigie mstari hapo, pashike vizuri hapo. Anasema Muslim alipoingia, thumma aqbala hatta dakhala al-Kufa, kisha akaelekea Muslim katika safari yake mpaka akaingia katika mji wa Kufa. Fanazala fi dari al-Mukhtar ibn Abi Ubaid, akaingia akafikia katika nyumba ya Mukhtar ibn Abi Ubaid, anaitwa Mukhtar ibn Abi Ubaid al-Thaqafi. Sawa, mshia huyu, sawa. Akafia katika nyumba ya Mukhtar bin Abi Ubaid, wa hiya allati tud'a al-yawma dar Salm bin Musayyab, na hiyo ndiyo nyumba ambayo inaitwa hivi sasa nyumba ya Salm ibn al-Musayyab. Hussein Muslim akafikia pale. Wa aqbalat ash-shi'atu, piga mstari hapo. Wa aqbalat ash-shi'atu, na wakaelekea mashia au wakawa mashia, takhtalifu ilayhi, wanapishana kwake. Sawa, wanapishana kwake. Ina maana huyu kaingia kusalimia, yule kaenda kupeleka hiki, yule kaenda kupongeza, yule kafanya hivi, wakawa mashia wanapishana pale. Fakullama ijtamaa ilayhi minhum, kila wakati ambao wanakusanyika kwake yeye katika hao mashia, jama'atun, kundi, qaraa alayhim kitab al-Husayn, anawasomea wao barua ya nani? Ya Hussein. Ile barua ile ambayo Hussein aliiandika. Sasa ushafika tayari sasa. Walikija kundi la watu, jamani, barua ya Hussein hii hapa. Wa hum yabkun, na wao wanalia. Wanalia kwa nini? Kwa ile furaha. Sawa. Halafu kama vile Hussein anachelewa. Kwa hiyo ikawa Muslim akiwasomea ile barua ya Hussein wanalia. Hasa wanalia hawa, tuje kuona huko mbele walivyobadilika. Kwa hiyo ikawa wanalia. Wabayahu nnas, na watu wakawa wanampatia bai'a yeye watu, hatta bay'ahu minhum, mpaka wakampatia bai'a yeye katika hao mashia 18,000, watu 18,000. Watu 18,000. Unajua watu 18,000 katika miji ya zamani ni watu wengi sana. Wakampatia bai'a watu 18,000. Sasa hapa kama vile wamepunguza. Katika baadhi ya vitabu watu walifika, inasemekana wale watu waliotoa bai'a walifika, wengine wanasema 30,000, shaelewa, wengine 20,000. Mpaka kuna habari moja nilisoma kwamba watu walifika 100,000. Kila mmoja anasimulia la kwake, lakini tuchukulie hili lililoandikwa hapa kwamba waliotoa bai'a wakafikia idadi ya watu 18,000, 18,000, watu 18,000. Baada ya jambo hilo kuwa tayari limejulikana pale, yani Muslim akikaa, wakija kundi la watu watano, sita, saba, anawasomea habari ya nani, barua nani, Hussein, wanalia pale kwa uchungu, wanalia kwa furaha. Hussein anachelewa, sisi tunakupa bai'a, mwambie Hussein aje, mimi ninatoa bai'a hii kwa niaba yako wewe kwa Hussein. Watu 18,000. Muslim alipoona hivyo, fakataba Muslim rahimahullah ila al-Husayn alayhi salam, akaandika barua Muslim Allah mrehemu kwa Hussein alayhi salam, yukhbiruhu, anamueleza yeye bibai'ati 10,000, bibai'ati 18,000, bai'a ya watu 18,000, wa ya'muruhu bilqudum, Na anamwamrisha aje bana yale ambayo hawa jamaa waliandika ya kwamba wako tayari kumng'oa Nu'man bin Bashir, hawana kiongozi, wako tayari kwa ajili ya kuwewe, wanakusubiri. Haya mambo ni ya kweli, haya mambo ni ya kweli. Sasa wewe njoo. Muslim akaandika barua. Haya, barua ikaenda kwa Hussein. Waja'alat ash-shi'atu takhtalif ila Muslimin, mashia wakaendelea wakawa wanapishana kwa Muslim ibn Aqil radhiallahu anhu hatta ulima makanuhu, mpaka mahala pake pakajulikana kwamba Muslim anakaa mahala fulani. Sasa hapa inabidi tujiulize baadhi ya vitu kwa kuvizingatia. Nu'man bin Bashir ni kiongozi au sio kiongozi? Ni kiongozi, kiongozi wa haki kabisa. Hussein bin Ali anajua ya kwamba Kufa ipo kiongozi nani? Nu'man ibn Bashir, analijua hilo. Muslim ameingia katika mji wa Kufa. Kazi anayoifanya Muslim ni kuchukua bai'a kwa niaba ya nani? Ya Hussein. Jambo ambalo ahlul ilmi wanasema jambo hili halifai, hii jambo halifai, linaleta mpasuko. Tayari sehemu kuna kiongozi, halafu wewe unakwenda kudai unini? Uongozi. Ina maana wewe ndio kufanya mapinduzi. Sisi tumeelewana? Na ndio maana kwenye kadhia ya kuuawa kwa Hussein kuna maneno marefu juu ya ahlul ilmi. Tusiingilie hayo ya kututoa katika mada yetu. Almuhimu kwamba Muslim amekwenda kuchukua bai'a kwa watu wa mji wa Kufa, na watu wa mji wa Kufa watu 18,000 wakatoa bai'a kwa Muslim kwa niaba ya Hussein. Ina maana sasa hivi Hussein atakuwa ni nani sasa? Kiongozi. Uongozi wa Hussein umekamilika baada ya Muslim kupewa nini? Bai'a na wale watu wa mji wa Kufa. Kisheria ya dini, mtu ambaye anakuja kudai uongozi mahala ambapo tayari kuna uongozi, hukumu yake ni kuuawa kwa nasi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu anakuja kuleta farqa. Aliyekuja kudai uongozi ni nani? Ni Muslim kwa niaba ya nani? Ya Hussein. Huyu ni katika ahlul bait wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni watu wana nafasi yao katika Uislamu. Kwa hili jambo hili la Muslim kwenda kudai pale uongozi kwa niaba ya Hussein lilimuweka katika mazingira magumu sana Nu'man bin Bashir, kwa sababu Nu'man bin Bashir ni kiongozi, yule amekuja kudai uongozi katika mji wangu. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume, mimi naruhusiwa kumuua yule na kumpiga na kuzuia lile jambo, lakini yule ni katika watu wa familia ya Mtume. Nitaanza vipi mimi kufanya hilo jambo? Nu'man ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anafahamu nafasi ya ahlul bait, akana aliogopa sana hilo jambo. Sawa. Sasa hapa anasema kwamba waja'alat ash-shi'atu, wakawa mashia takhtalifu ila muslimi, wanapishana kwa Muslim radhiyallahu anhu hatta ulima makan. Fabalagha an-Nu'man bin Bashir, fabalagha an-Nu'man ibn Bashir dhalika, likamfikia hilo Nu'man bin Bashir kwamba Muslim yuko hapa na anachukua bai'a, si bai'a tu, bali anakusanya silaha na anakusanya wapiganaji katika huu mji kwa ajili ya kujitayarisha kukupindua wewe na kwa ajili ya kumtayarishia mazingira Hussein aje kuwa mtawala hapa. Hilo likamfikia Muslim. Wakana waliyan ala al-Kufa, na alikuwa yeye ni mtawala katika mji wa Kufa, min qibali Muawiya, katika upande wa Muawiya.
Katika utawala wa Muawiya, yeye alikuwa ni kiongozi pale. Fa aqarrahu Yazid alaiha, Yazid akambakisha pale. Fasaida almimbar, Nu'man aliposikia hizo habari akapanda katika mimbar, fahamida Allah wa athna alayhi thumma qala, akamhimidi Allah na akamsifia Allah, kisha akasema, akatoa khutba. Baada ya kutoa khutba yake, baada ya kumsifu Allah na kumsifia, akasema amma ba'd fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Fattaqullaha ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah. Wala tusari'u ila alfitnati walfurqa, msikimbilie, msiharakie fitna na farqa. Msikimbilie fitna na farqa. Fa inna fiha, hakika katika fitna, yahliku rijalu, wanaume ndio huwa wanaangamia. Fitna nakusudia nini hapa? Vita, sawa, baina ya Waislamu kwa Waislamu ni fitna. Fitna hiyo ikitokea, watakaoangamia ni wanaume. Yahliku rijalu, wanaangamia wanaume. Watusfaku dimau, na damu zinamwagwa. Watughtasabu alamwalu, na mali zitaporwa, na mali zinaporwa, zinaibiwa. Kwa hiyo acheni hili jambo la fitna hili. Inni la uqatilu man la yuqatiluni, mimi sintompiga yule ambaye hajanipiga. Mimi sintompiga maadam hajanipiga, mimi sintompiga. Kwa maana nakusudia kwamba pamoja na kwamba Muslim yuko hapa anachukua bai'a, anakusanya silaha, anaandaa wapiganaji kwa ajili ya kunipindua mimi, kwa kulinda ile heshima kwamba huyu ni katika Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi sintompiga mpaka aje nipige yeye, nampa muda. Wala ati ala man lam yati alayya, wala sintomwendea yule ambaye hajaniijia. Yani sintomwendea, wala ati, wala mimi sintomwendea ala man lam yati yule alayya, yule ambaye hajanijia mimi. Maadamu Muslim yupo huko anakusanya silaha zake, anafanya mambo yake, anajiandaa kumpokea Husaini, maadamu yupo huko, basi mimi sintomfuata mpaka yeye anifuate. Akinifuata nitamshughulikia. Kisha akasema hivi, hili linamhusu Muslim sasa. Akawaambia wale watu wake wa mji wa Kufa, wala unabbihu naimakum, simzindui aliyelala au mlalaji wenu. Naimakum, mlalaji wenu aliyelala katika nyinyi simzindui. Wala ataharrashu bikum, wala sifanyi uchochezi kwenu nyinyi. Wala ataharrashu bikum, wala sifanyi uchochezi kwenu nyinyi. Wala akhudhu bilqarfi, wala sintomwadhibu mtu kwa tuhuma. Wala akhudhu bilqarfi, wala sintomwadhibu mtu kwa tuhuma. Nikaletewa habari tuhuma tu nikamwadhibu mtu, hapana. Wala dhinnati, wala tuhuma, wala kwa dhanna, wala kwa tuhuma, sintomwadhibu mtu mimi hivyo. Walakinakum, lakini nyinyi mashia wa mji wa Kufa, nyinyi watu wa mji wa Kufa, in abdaitum safhatakum, mkikunjua mikono yenu, li, kwangu mimi, in abdaitum safhatakum li, mkikunjua mikono yenu kwangu mimi, wanakathtum bai'atakum, na mkavunja bai'a yenu, ile bai'a mliyotoa kwangu mimi mkaivunja ile bai'a yenu, wa khalaftum imamakum, na mkamkhalifu kiongozi wenu, fa wallahi, na apa kwa Allah, alladhi, ambaye la ilaha ghairu, hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye, la adribannakum bisayfi, nitawapiga kwa upanga wangu. La adribannakum bisayfi, nitawapiga kwa upanga wangu. Ma thabata qaimuhu fi yadi, muda wa kuwa ile ala yake imethibiti katika mkono wangu. Ni ala ile, si ndio? Au ile kushika upanga ile, muda wa kuwa imethibiti katika mkono wangu, nitawapiga mimi. Walau lam yakun li minkum nasirun, japo sintopata mimi kwenu nyinyi mtetezi, sintopata mimi kwenu nyinyi mtetezi, lau kama nyote mtakhalifiana na mimi. Madam naamini mimi ndio kiongozi, nimesimama katika haki, na nyinyi mmeamua kuvunja bai'a yenu na mkavunja kiapo chenu na mkakhalifu kiongozi wenu, mimi nitawapiga hata kama sintopata mtetezi kwenu nyinyi. Amma inni arju, hakika mimi ninatarajia, an yakuna, kuwa man ya'rifu alhaqqa minkum, yule ambaye anayefahamu haki miongoni mwenu, akthara, ni wengi zaidi, mimma yurdihi albatil, kuliko yule ambaye anayekokotwa na batil, anayeongozwa na batil, anayepelekeshwa na batil. Yote inakuja katika maana hii. Alipotoa hotuba hii, kwa sababu pale katika mji wa Kufa tayari kuna makundi hayo mawili, wengine sasa palikuwa pana makundi hayo matatu. Kuna kundi la kwanza tayari limeshaungana na nani? Na Muslim. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili limebakia na khalifa ambaye ni Nu'man ibn Bashir. Kundi la tatu lenyewe lilikuwa halipo huku wala halipo huku, wenyewe wako zao tu na mambo yao, hawataki mambo ya fitna. Sawa, hili ilikuwa ni kundi la tatu. Sasa baada ya kutoa hutuba hii msikitini, bwana mmoja akamwambia, wewe kwa utaratibu huu unaokwenda nao, kwa maelezo yako wewe mji hauwezi, na hawa mabwana hawa mashia hawa huwawezi, na huyu Nu'man na huyu Muslim huyu atakuondoa kweli katika uongozi. Sawa? Hawa jamaa hawataki haya maneno, hawa jamaa ni upanga tu ndio wanachokihitajia wao. Wewe unawaambia ittaqullah, hawaelewi hawa. Ndio baada ya Nu'man bin Bashir kutoa khutba kama hii, khutba ya kuelekeza watu katika haki, faqama ilayhi Abdullah bin Muslim bin Rabi'a al-Hadrami, akasimama kwake yeye au akamsimamia yeye Abdullah bin Muslim ibn Rabi'a al-Hadrami, halifu Bani Umayya. Huyu alikula kiapo cha udugu na Banu Umayya. Watu zamani walikuwa wanakula viapo vile vya udugu vya kunusuriana. Sasa huyu ni katika watu ambao walikula kiapo cha kunusuriana na Banu Umayya. Alikuwepo pale katika khutba ile, kasikiliza. Baada ya khutba akasimama, faqala, akamwambia, innahu la yasluhu ma tara illa al-khashm, hakika mambo yalivyo, la yuslihu ma tara illa al-ghashm, hakuna kitakachotengeneza hichi unachokiona isipokuwa ni vita. Yani suluhu hapa lazima vita itokee. Kwa sababu gani? Yule ameshakuwa kiongozi, kuna watu wanamtii, ushaelewa, na anakusanya silaha, halafu wewe unataka ukae tu hapa uvumilie tu kwamba hautompiga mpaka akupige, hautomwendea mpaka ye aje. Bana, hili hali iliyopo hii, hakuna kinachosilihi hapa isipokuwa ni vita. Inna hadha alladhi anta alayhi, hakika hii hali ambayo wewe uko nayo, fima bainaka wa baina aduwika, katika jambo ambalo liko baina yako wewe na maadui zako, ra'yul mustad'afin, hii ni rai ya watu madhaifu. Kiongozi gani unazungumza mazungumzo kama hayo katika hali kama hii? Tayari kuna mtu alishaingia katika mji wako, ameshachukua madaraka, ameshakusanya watu, halafu wewe unasema ya kwamba ittaqullah ibadallah, mimi simfuati mtu ambaye hajanifuata wala simpigi mtu ambaye hajanipiga. Hii hali ambayo wewe uko nayo, hiyo ni rai ya watu madhaifu. Faqala lahu Nu'man, Nu'man akamwambia yule bwana, akunu min almustad'afina fi ta'ati Allah, kuwa mimi ni katika madhaifu kwenye taa ya Allah, ahabbu ilayya, kunapendeza kwangu mimi, min an akuna min al-a'azz, kuliko kuwa ni mtu mtukufu, min al-a'azzina, katika watukufu, Fi maasiyati llahi, katika kumwasi Allah. Mimi afadhali niendelee kuwa dhaifu hivi hivi katika taa ya Allah, lakini siwezi kuwa ni mtu mtukufu katika maasi ya Allah. Maneno mazuri sana haya ya An-Nu'man ibn Bashir as-sahabi al-jalil. Wanazala thumma nazala, kisha akateremka katika mimbari. Sasa yule bwana kwa kuwa yeye alikuwa yupo upande wa Banu Umayya, akaona hii hali tukikalia kimya, huu mji utachukuliwa na Mashia. Sasa tufanye vipi? Akachukua maamuzi ya kuandika barua kumpelekea Yazid bin Muawiya, kumweleza jambo ambalo linaloendelea katika mji wa nini? Katika mji wa Kufa. Ndio hapa nasema shekhe, wa kharaja Abdullah bin Muslim, na akatoka Abdullah bin Muslim, fakataba ila Yazid bin Muawiya, akaandika barua kumpelekea Yazid bin Muawiya, inasema hivi: amma ba'd fa inna Muslim ibn Aqil qad qadima al-Kufa, hakika Muslim bin Aqil amefika katika mji wa Kufa. Fabayatu ash-Shi'a, msikia maneno fabayatu ash-Shi'a. Wewe kile kuna neno Shia, wewe piga mstari tu, itakusaidia mbele ya maisha yako huko mbele. Fabayatu ash-Shi'a, wakampatia bai'a yeye mashia lil Husaini, kwa niaba ya Husaini bin Ali. Muslim yupo katika mji wa Kufa, mashia wa mji huu wa Kufa wamempatia bai'a Muslim kwa niaba ya Husain. Sasa fa in yakulaka fil Kufati hajatun, ikiwa wewe una haja na mji wa Kufa, fa in yakulaka, ikiwa fil Kufati hajatun, ikiwa una haja wewe na mji wa Kufa, fab'ath ilaiha rajulan qawiyya, tuma katika huo mji mtu mwenye nguvu, mtu mwenye nguvu ambaye yunafidhu amraka, atapitisha amri yako, atafanyia kazi amri yako, wayamalu mithla amalika fi aduwika, na atafanya mfano wa matendo yako kwa maadui zako. Ina maana Yazid bin Muawiya hakubali utawala wake uchezewe chezewe, hakubali jambo kama hilo. Sawa. Sasa kama wewe Yazid, huu mji wa Kufa unautaka, naomba na kushauri utume mtu mwenye nguvu ambaye atafanyia kazi amri yako na atafanya mfano unavyofanya wewe kwa maadui zako. Fa inna Nu'man ibn Bashir rajulun dha'if, hakika Nu'man ibn Bashir ni mtu dhaifu, au huwa yatadhaaf, au anajifanya dhaifu. Inaweza kuwa ni dhaifu au anajifanya dhaifu, ana nguvu lakini anajifanya dhaifu. Bas maneno yametosha hapo. Barua ikaenda kwa nani? Kwa Yazid. Thumma kataba ilayhi Umara ibn Uqba binahwi min kitabihi, kisha akaandika kumpelekea Yazid Umara bin Uqba mfano wa barua ya nani? Ya Abdullah bin Muslim. Thumma kataba ilayhi Umar bin Sa'd bin Abi Waqqas. Mkariri huyu mtu, mshaelewa? Muelewe huyu mtu, msome vizuri kabisa. Thumma kataba ilayhi Umar ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, kisha akamwandikia yeye vile vile Umar bin Sa'd bin Abi Waqqas mithla dhalik. Watu wangapi hawa wakaandika barua? Watu watatu: Abdullah bin Muslim, Umar bin Uqba na Umar bin Sa'd bin Abi Waqqas. Huyu ni mtoto wa sahaba Sa'd bin Abi Waqqas, huyu ni mtoto wake. Sawa. Sitaki kuzamazama tena ndani. Wewe fahamu kwamba hili jina likariri litatajwa sana huko mbele. Na huyu Umar bin Sa'd bin Abi Waqqas ni karina na Hussein, anamfahamu Hussein na Hussein anamfahamu sana Umar bin Sa'd bin Abi Waqqas. Baba zao walikuwa ni masahaba. Kwa hiyo barua ikatoka katika mji wa Kufa ikaenda wapi? Sham. Barua za watu watatu. Sasa kwa leo tutaishia hapa. Mshaelewa? Kwa leo tutaishia hapa, kwa sababu kipengele kinachokuja, barua zimefika Sham. Yazid bin Muawiya amepokea barua, atajibu nini? Mshaelewa? Ni maamuzi gani ambayo Yazid atayachukua? Ukisoma hizi habari kwa uadilifu kabisa utagundua uongo mwingi sana ambao mashia wanaozungumza. Wala mimi sitaki msome katika vitabu vya Ahlus Sunna, vitabu vyao hivi hivi, kwa sababu Nu'man bin Bashir alikuwa ana uwezo kumuua Muslim, sawa? Kwa sababu Muslim amekuja kuchukua uongozi katika mji wa mtu, ila yeye kwa kuwa yule ni katika Ahlul Bait wa Mtume hawezi kumuua, labda aanze yeye. Akianza yeye basi yeye atarejesha mapambano. Rai hii akidumu nayo, Mashia watachukua nini? Watachukua mji. Mashia washachukua ule mji na Hussein akatawala. Hapo ni vita tu zitaendelea hapo. Situmeelewana? Kwa insha Allah katika darasa yetu ya kesho tutaendelea kuona barua ilipofika katika mji wa Sham, ni maamuzi gani ambayo Yazid bin Muawiya aliyachukua kunako barua hii na kunako habari hii. Na kwa kufunga darasa yetu hapa pana swali. Sawa? Pana swali hapa. Pana swali tunalielekeza kwa Mashia. Uongozi wa maimamu kwa mujibu wa itikadi ya Shia unatoka kwa nani? Kwa Allah, si kwa binadamu. Lakini kwa maelezo haya tuliyosoma kwenye kitabu hapa, Muslim alikwenda kuchukua nini? Bai'a. Kwa nani? Kwa watu wa mji wa Kufa, kwa niaba ya nani? Ya Hussein. Kwa hiyo Husaini alikuwa mtawala kwa kupewa nini? Bai'a na Mashia, si kwa nasi, si kwa nasi, si kwa andiko. Hussein anakuwa mtawala wa mji wa Kufa upande wa Mashia kwa kupewa bai'a na Mashia, sio kwa andiko. Na hii ni dalili ya kwamba Mashia wa mji wa Kufa walikuwa hawana itikadi hiyo kwamba kiongozi anakuwa ni yule ambaye ametoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, kwamba Allah ndo kampatia yeye uongozi, si wa kuchaguliwa. Kwa sababu lau ingelikuwa uongozi unatoka kwa Allah na Mashia wanalijua hilo, palikuwa hapana haja ya kuandikiana hizi barua. Tayib, tuishie hapa. Inshallah katika darasa yetu ya kesho tutaendelea na kipengele cha barua ilipofika katika mji wa Sham. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.